Unajua sasa hivi katika Ukristo, tuongee ukweli kabisa, kuna mizaa mingi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna mizaa mingi hususan katika eneo la kumtafuta Mungu na kuishi maisha yanayompendeza yeye. Kuna mizaa mingi. Ninaposema mizaa ni ile hali ambapo unakuwa unaishi maisha alafu unajiachilia katika mambo fulani mabaya, dhambi. Alafu ukishajiachia kwenye dhambi unasema si nitatubu, au sio tunasema si nitatubu. Tuna tabia kumsingizia shetani na kusema ah, shetani kanipitia. Nataka nikwambie ni kauli mbaya sana. Kama kauli ipo katika kinywa chako, kuanzia leo ifute. Kama una kauli unasema ni shetani, kuanzia leo futa. Leo nitakwambia ni kwa nini kuna hukumu inayokuja kwa wanadamu na ni hukumu mbaya sana, hukumu ya kiti cheupe ambayo imetajwa katika kitabu cha Ufunuo sura 20 na sura 21 imemalizikia pale. Tuna tabia au tuna desturi ya kumsingizia shetani tunapofanya mambo fulani. Unakuta mtu labda ni mwizi au unakuta mtu ni mzinzi, anakwambia nimefanya uzinzi tu, alafu ni shetani kanipitia bwana, alinipitia jana, alinipitia mwaka jana, na aliponipitia bwana si nitatubu. Tuna tabia hiyo, tuna kauli hizo ambazo zinatoka katika vinywa vyetu. Tuna tabia kumsingizia shetani, na shetani anafurahi sana akisikia hivyo, kwa sababu anajua huyu mtu hana maarifa ya kutosha. Anatamani uendelee kufikiri hivyo hivyo ili siku ile ukakutane na kitu kinachoitwa surprise ambayo hujawahi kuiona baada ya maisha haya kuisha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hapo Bwana Yesu anasema huyo Roho atakapokuja atawahakikisha. Unaelewa maana kuhakikisha, sio kuhakikishia.